Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wabariki, watendee mambo mema wa Kenya haswa mahali popote muko. Bwana watendee mambo mema na watendee mambo makuu. Majina yangu ni Rev Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake, ni kwa hivyo ninamfurahia Jehova. Amekuwa mwema, amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo, amekuwa Mungu mwaminifu, na ndio nimekuja usiku wa leo kumshukuru zaidi. Ni sababu amekuwa mwaminifu kwetu kama wananchi wa Kenya na amekuwa mwaminifu kwa serikali yetu ya Kenya. Tunasema kwake ni asante. Wakati huu ni wa kushukuru Jehova zaidi, ndio nimekuwa nikisema, na ni wakati wa kuomba tena zaidi. Tushukuru tukiomba na tukimjulisha Mungu matakwa yetu, juu ndio ile jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Today is on Friday na so hii masaa ni usiku, mtu wa Mungu, na Mungu ameniambia nisilale kabla kumwambia ni asanti na kabla kunena mawili matatu kuhusu hii serikali yetu ya Kenya. Ni sababu kanisa na sio tu Emmanuel ni nyingi ambazo ziko ndani ya kweli na roho, ambao ziliongea na zikatabiri mambo mengi sana kuhusu nchi ya Kenya na kuhusu uchaguzi, na ukakuja na ukaisha, na Mungu akawa mwaminifu. Na kuna neno ambao nililiongea kama mchungaji miezi kadhaa imepita, na already ishatimia. Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema, na tunafaa kumuinua na kumpa sifa. Na usiku wa leo sina mengi, mimi nataka kuongelesha na kunena kuhusu hii ng'ambo tuko juu. Ni Mungu alituambia ya kwamba na akatunenea akatuambia ya kwamba kuna ng'ambo ambao wanahitaji tufike kama wananchi wa Kenya ama katika nchi yetu ya Kenya, na akanena katika kitabu ya Joshua 1 mstari wa 10. Joshua 1 mstari wa 10 ikasema hivi, ilisema hivi, na mimi naongea hivi nikitaka kushukuru Mungu ni sababu already ameshafanya. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwema. Hatuna lingine ama sina lingine kama mchungaji Njoroge, ila tu kumwambia ni asante Jehova, na pia kueleza ama kunenea hii serikali ambayo tuko ndani yake, ni sababu ni serikali ambayo inanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. President ananyenyekea, deputy ananyenyekea, viongozi ambao wamechaguliwa walinyenyekea sana kanisani, walinyenyekea sana kwa Mungu mpaka mambo ikafika penye iko. Na ni vizuri waelewe ya kwamba wanapozidi kuendelea na wanapozidi kufanyia wananchi kazi, waelewe ya kwamba hapa mahali tumefika sio kama ule muda ambao umeisha. Ni ya kwamba mtu ajue ya kwamba ile position Mungu, ile position mtu wako ni Mungu amefanya awe pale. President ni Mungu amefanya awe pale. Mdogo wake ni Mungu amefanya awe pale. Wewe ambaye ni cabinet secretary of whichever docket, ni Mungu amefanya uwe mahala pale. Hivyo ndivyo ningetaka tu kama serikali ya Kenya tujue, ama kama kiongozi ajue, yeyote ambaye amepewa nafasi mahali aongoze in any docket in our country, aelewe ya kwamba hiyo docket ni Mungu amemweka mahala pale, na wakati huu Mungu ako macho zaidi. Wakenya tumefinyika, vita ni kali, maisha ni kali, na ni magumu sana hapa nje, ni magumu sana, na tunataka mambo ibadilike. Na sababu kazi tayari imeshafanyika, president amesha appoint watu, ameshapitishwa njia zote, na tayari wameshaingia katika maofisi yetu. Ni kuombea tu kila la heri, yetu ni kuwatakia mema, yetu ni kuambia ya kwamba hiyo kazi wanafanya wafanye, kila mtu makazi yenye amepewa, akijua ya kwamba Mungu amemwangalia, macho yote ya Jehova iko pale kuona ya kwamba ni aje kazi itafanywa. Maandiko ilituambiaga hivi, ndio niweze kuelezea na tuombe, na ndio tuweze kuombea wale ambao wameingia kwa ofisi, wale ambao wameingia katika doketi tofauti. Tuwaombee zaidi, ni sababu maombi ndio itawadumisha. Kanisa tutazidi kufanya kazi yetu, tusaifanya kazi yetu zaidi. Tuliomba, tulianzana na maombi kutoka wakati mrefu sana, na tukaja uchaguzi ukawa amani, ukawa na amani mpaka leo tuna amani. Sasa already mambo Mungu alinena hapa maishani mwangu isatimia. Tabia Yoshua 1:10 nasema, ni Yoshua akawaamuru makida wa watu akisema, piteni katikati ya matua mkawaamuru hao watu. Sikiliza venye Mungu alituambiaga.
Tupite katikati ya watu, tuende tukihubiri amani katika nchi yetu ya Kenya, na tuende tukiambia watu tuombe sana, Mungu atupe viongozi ambao wanamheshimu na wanamuogopa, ambao pia Mungu ameamua tutawale wakati huu. Na tukaomba, tukaenda tukiambia watu tuombe, tuombe mpaka Mungu atupe viongozi ambao wataweza kutawala nchi ya Kenya nyakati hizi na waweza kubadilisha mambo. Already God has done his work. Mungu amesaa tenda mambo mema na amesaa tenda mambo ya ajabu, na kama kanisa sisi tumesafanya kazi yetu. Already as church you have done our work and we shall continue praying. And what we only require to tell, tunafaa tu viongozi wajue kama viongozi wa kanisa ni watu wajue ya kwamba kuna Mungu anapenda Kenya, kuna mtu wa Mungu anapenda viongozi, nao ni wafanye kazi kulingana na Jehova. Mambo ibadilike sababu tuko macho tena zaidi. Piteni katikati ya matua. Matua ni viongozi, ni wazazi, ni walimu. Piteni katikati wa viongozi wa aina zote wa makampuni, viongozi wa aina zote wa kanisa. Piteni, tulipita tukiambia watu ukweli ni ya kwamba Mungu ako pande hii, ako pande hii, na dakika ya mwisho Mungu amesimama kuwa Mungu. Nataka niseme namna gani? Kazi yetu kama kanisa tulifanya, kazi yetu kama raia ama kama wananchi tulifanya. Sasa kazi ni kwa the government in charge now, ifanye kazi kama venye Mungu atazidi kuwaambia, sababu akiongozwa na Jehova lazima itafika. Hii serikali Mungu akiongoza itafika, ni sababu bila Mungu hakutawezekana lolote lile. Mungu mlianza na yeye, ni yeye amewapa uongozi, edeni na yeye, tembeni na yeye. Mambo ingine konsultini wachungaji, konsultini makonsulti, mwe mna konsulti manabii wako wa Jehova, manabii ambao wametoabiri mambo mpaka ikawa venye iko ni wengi. Tembeni kwa wale watu, tembeni kwa manabii, mkiwauliza ni aje Mungu anataka mpaka hapa tumefika, na Mungu atakuwa na nena, ni sababu ni mwaminifu. Mkiongozwa na Jehova kama serikali, Mungu atafanya mfike na hakuna wakati mtaibika. Tulipita tukaenda tukaambia watu, tukahubiri, dakika ya mwisho Mungu amesaa tupa serikali na amesaa tupa na hatuna lingine, tunasema kwake ni asanti. Amesaa tupa president mwenye anamuogopa Jehova, amesaa tupa deputy wake, amesaa tupa wote ambao wako chini ya wao, amesaa tupa magavana, maseneta, ma MP, ma women rep, ma MCA, amesaa tupa mpaka madogo wa magavana, amesaa tupa watu wa aina yoyote. Already tuna cabinet secretaries. Tumeona hii usiku wa leo na tumeona tayari wameingia kwa kazi zao. Twawaomba wafanye kazi na amani, wafanye kazi na kumwogopa Jehova, ni sababu mbingu linawaangalia na mbingu litawatazama muda wote, lazima liwatazame, ni sababu ni Mungu ako hai na ni Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu. Akisema fanyeni tayari vyakula, tulifanya tayari vyakula. Vyakula hizo vyakula vya mwili ni vyakula vya kiroho. Tuliomba, tulifunga, tuliomba. Hata waleo tumekuwa kwa maombi. Mimi nimekuwa last week kwa maombi ya siku 3 kwa sababu ya nchi yetu na hii mambo iweze kutendeka vyema. Already God has did her, Mungu tayari ameshafanya kazi yake. Mungu amekuwa mwaminifu tayari. Kwa hivyo serikali ya Kenya ijue ya kwamba watu walikula vyakula vya kiroho, watu waliomba, watu walifunga, tumekuwa tukifunga na hatutachoka. Kwa hivyo serikali hakuna mahali itasema ya kwamba na wote ambao wamechaguliwa doketi tofauti, hakuna yote atasema ya kwamba kanisa haijafanya kazi yake. Tumesaa omba, tumesaa fast, tumesajitolea kwa njia zote, ndio Mwokozi Mungu aweze kuonekana na ushindi uweze kupatikana. Na already ushindi ushapatikana, Mungu ashaonekana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi kama kanisa, nimesema hivi kwa wote ambao wamepewa docket za OCS ama za cabinet secretaries, waelewe ya kwamba Mungu anawatazama in all the corner, in all the corners. Mungu anawatazama. Mungu anawatazama. Nimerudia tena, Mungu anawatazama. Fanyeni kazi mkimuogopa, ni sababu ni Mungu anafaa kuogopwa na ni Mungu ambaye hujifanyia kazi yake anavyoona kunahitajika. Mungu akasema ya kwamba tuandae vyakula ziwe tayari, tule vyakula vya kiroho na tuweze kujisikia kwamba tumeomba mpaka ushindi upatikane, na already ushindi ulishapatikana na Mungu tayari amekuwa mwaminifu. Maandiko inasema kwa maana na baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Jordan ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana. Listen here. Ili kuimiliki, tulikuwa tuvuke nchi fulani, tulikuwa tuvuke after 3 days, tuvuke Jordan, na already tukavuka kupitia kura zetu, tukavuka na tushavuka tayari, tuko ng'ambo ambao ni ya kumiliki mambo.
Tuko ng'ambo ambayo ni ya kumiliki mambo. Kumiliki ni kusema nini? Wewe kama nchi yetu ya Kenya wakati huu already watu wameanza kumiliki mambo. Kama ni kule juu watu wamemiliki mambo. Kumiliki ni kusema namna gani? Our president today, Samuel, our president mwenye Mungu ametupa. Angalia kwenye ametolewa na Jehova. Tayari ameweza kumiliki uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Mungu amemwezesha kumiliki uongozi. Already kama yeye ameshamiliki. Out of nowhere Mungu amempeleka, amemleta, akamleta mpaka dakika ya mwisho saa hii ndiye the sitting president of our country Kenya. Hivyo ndivyo tu amefanya kwa the deputy. Hivyo ndivyo amefanya kwa magavana wengi, kwa maseneta wengi, kwa ma MCA wengi, kwa ma MP na whoever hao wote kutoka governor hadi MCA kule chini. Ameshafanya boma tofauti ambao hazikuwa zinajulikana zijulikane. Already boma nyingi zimeshajitwalia wema wa Jehova, zimeshajitwalia ushindi. Boma kuwa na seneta sio jambo rahisi, wanafaa kushukuru Mungu hiyo boma. Boma kuwa na MP, kuwa na governor, kuwa na mdogo wa governor, kuwa na deputy president, kuwa na president, mtu na boma yao, wanafaa washukuru Mungu sana. Ni sababu Mungu amewezesha kumiliki mambo ambayo sio ya kawaida, mambo ambayo sio ya kawaida. Na nirudie tena, mambo ambayo sio ya kawaida. Mungu akatuambia tutavuka ng'ambo, tuvuke mto Jordan, tuende tukamiliki mambo makubwa, mambo ya ajabu, mambo makuu. Na already in our country Kenya, the race has started. Already tumeshaanza kuyapokea mambo ya ambayo sio ya kawaida. Mimi kama mchungaji Njoroge, kukiwa Thursday Alhamisi ambayo ilipita, tarehe ile 20 mwezi wa 10, ambayo ni Mashujaa Day. God came to my life after kwenda fasting ya siku tatu, Monday, Tuesday, Wednesday. Usiku ule Mungu akaanza kunitembelea, na already mchana katikati siku ya Mashujaa Day alinibariki na mtoto kijana, na nikamuita William. Nilimuita William shujaa, anafaa kuidhinimiwa hata shujaa ni lake. Niko na mtoto William kwa nyumba tayari, amekuja hiyo masaa ya saa 6. Already nimeanza kumiliki, already niko na kumiliki, niko na Jehova mwingi sana. Ninafurahia huyo Mungu. Usiku leo nataka kusema namna gani, mtu wa Mungu, ya kwamba kuna kumiliki. Unapokuwa connected na Jehova, unapokuwa unapenda Bwana, unamuogopa, unamheshimu, kuna kumiliki. Already kule juu watu washamiliki viti tofauti, mamlaka tofauti, ukubwa tofauti. Nasema namna gani? Hata hapa maishani mwetu kama Wakenya huku chini, unapojipanga, unapopenda Bwana, unapomuogopa, kuna kumiliki, kuna kwenda mbali, kuna kuheshimiwa, kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa na Jehova. Akasema ati watu waweze kuomba na after 3 days watavuka Jordan. Na nimesema tushavuka, already tushavuka. Tuko pande ingine ya Jordan ambao ni ya kujitwalia mambo. Mkenya, nataka nikwambie usije ukasahau ya kwamba ni wakati wa kujitwalia mambo. Usio wakati wa kulia sababu ya mashida, usio wakati wa kusumbuka, ni wakati wa kukaa ukiwa imara, ukiwa umempenda Bwana, ukiwa unamuogopa na boma yako, na ndio nayo njia ipatikane ya mambo makuu na mema kutendeka. Mimi nimemuona kama mchungaji, kama kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry linaenea usiku na mchana, linapanuka. Mungu amekuwa mwema na amekuwa Mungu mwaminifu. Nataka kusema namna gani ili kuingia na kumiliki? Tushaingia katika nchi fulani, tushaingia katika ulimwengu mwingine, katika nchi yetu ya Kenya, wa kumiliki mambo mazuri, wa kumiliki mambo ambayo ni ajabu, na kuombea kama Mkenya kumiliki mambo makubwa, kumiliki mashamba sasa, kumiliki magari, kumiliki uponyaji, kumiliki neema, umiliki mambo mazuri. There is God in heaven who loves Kenya, who loves Kenyans. We have to acquire more in our lives. Maandiko inasema ya kwamba wakavuka na wakaweza kumiliki mambo, wakaingia nchi ambao watamiliki mambo. Mimi nataka nikuambie jioni ya leo, anza kumiliki mambo mazuri, anza kumiliki watoto. Wewe ambao uko unapata watoto, ulikuwa unataka kuongezea watoto, haiwezekani, ulikuwa umefungwa na shetani. Naomba uanze kumiliki mambo, uanze kumiliki utajiri, uanze kumiliki pesa, uanze kumiliki mambo makuu, uanze kumiliki mambo ya ajabu, na kuombea kibali, na kuombea amani, na kuombea breakthrough, na kuombea ushindi. Nchi ya Kenya sio nchi ya taabu tena. Nchi ya Kenya najua kwamba hata mvua Mungu atatupa hivi karibuni. He is a very faithful God. Hata tuaibisha chenye kwako kulisemekana hakitapatikana, Mungu Atafanya kipatikane. Kama kwako kulisemekana kutapatikana kitu kizuri, kitu cha ajabu, maisha mema na maisha ambayo ni ya kufurahia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu aliyekulaani kutokana nimetangaza ubarikiwe in the name of Jesus, uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahia Mungu sababu mimi Mungu ameniinua. Ati ni wale nahubiriki nikiwa na kamera mbele yangu, nikiwa na kamera mbele yangu, I am happy, niko na furaha, niko na furaha. Kuna maroho ambayo ilikuwa iliniaminia masiku imeisha, ni ati ya kwamba siwezi miliki mambo, siwezi enda mbali. Kuna maroho ilinioneaga kifo, kuna watu walinioneaga kifo, kuna watu walinioneaga wivu, but today God has remained God. Mungu amekuwa mwaminifu na Mungu amekuwa mwema, amenifanya nimiliki mambo, amenibariki mimi, ninamshukuru na ninamuinua Jehova. Maandiko inasema ili kuingia na kumiliki. Ingia mtu wa Mungu na umiliki mambo mazuri. Wewe ambao umebakia unamuomba Jehova, wewe ambao umebakia unamuogopa na unamheshimu Bwana, anza kupokea mambo ya ajabu, anza kupokea mambo ya ajabu, anza kupokea mavazi, anza kupokea utajiri, anza kupokea neema, anza kupokea kibali kutokana na Jehova, ili kuingia na kuimiliki. Hiyo neno ambalo ni la ajabu sana na neno ambalo ni la kipekee, ati ni ili kuingia na kuimiliki na kumiliki mambo. Tushaingia mji ambao ni wa ajabu, tushavuka Jordan. Wakenya, ni wakati wa kumiliki mambo, ni wakati wa kumiliki fedha, ni wakati wa kumiliki amani, ni wakati wa kumiliki mambo mazuri. Na hapa sio excuse, hapa ni lazima tumiliki mambo. Wale ambao watajisikia wajielewe, wawe connected. It is a time to shine in their life. This is a time to shine. This is a time to shine. Wenye tumeifinyiliwa, wenye tumeilaniwa, tumerushiwa maroho mabaya. Already roho mbaya haziko. Already sisi tuko watu wa kumiliki mambo ambao ni mazuri na utajiri ambao ni wa ajabu. Na maana inasema pale ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana, sababu ni Mungu ametupa nchi ya Kenya. Haleluya! Ni Mungu ametupa nchi ya Kenya. Ni Mungu ametupa nchi ya Kenya. Harabashaka. Ni Mungu ametupa nchi ya Kenya. Nchi awapayo Bwana. Hii nchi ya Kenya sio mtu alitupea, ni Jehova. It was created by God. Mungu aliumba nchi ya Kenya ikiwa na milima na mabonde, akaumba ikiwa na wanyamapori, akaumba ikiwa na mito, akaumba ikiwa na misitu, akaumba ikiwa na mambo mazuri. Nchi ya Kenya ni Mungu alitupeanga. Nchi ya Kenya tulipewa na Jehova. Ninapofikiria hivyo mimi nashukuru Mwokozi. Ninafurahia ya kwamba niye alitupa nchi ya Kenya na niye atatupa mambo makubwa. Nchi ambayo alitupea Kenya tuweze kuimiliki. Already tusaanza process ya kuimiliki. Already tusavuka mto. Hata already tuko katika ulimwengu wa kuimiliki Kenya. Kumiliki Kenya, kuitawala, itawaliwe na watu ambao Mungu atafanya iende mbali. Ni sababu ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Nchi awapayo Bwana. Naomba Mungu akupe nchi fulani. Mungu akupe kibali. Mungu akupe mambo mazuri. Naomba ya kwamba Mungu afanye uwe na mambo ambayo ni ya kufanya maishani. Uwe na mambo ambayo itanawiri zaidi. Biashara inawiri, watoto wanawiri shule. Nashukuru sababu Kenya yetu mambo imebadilika. Najua ya kwamba mambo imebadilika. Ni sababu watu lazima wamiliki mambo. Ni sababu lazima tufurahie nchi inapozidi kuendelea. Ni sababu nchi ni Mungu ametupa. Nchi waganga, wachawi na madevu wote hana nafasi tena. Nchi lazima watu waokoke. Lazima wampende Bwana. Roho ya pombe na sigara na mambo ambayo inadhulumu watu mpaka wanakufa mapema. Nimeshangaa leo nimekuwa Murang'a mpaka mchungaji wa huko tulikuwa akanituma maombi. Niambia mchungaji Njoroge, enda uniombee sana. Na uombe roho za vifo viondoke. Kuna vifo premature death. Watu wanazikana hata kuliko kufanya harusi. Kabla usikie kuna harusi unakaa sana, lakini mazishi ni almost daily. Pepo ya baya mavivo ambao ni premature tunaikataa Kenya. Tunakataa premature death in our country. Mchungaji alituma akaniambia, mchungaji ena uniombee sana. Nimezika huu lakini niko na mazishi zingine bado mbili na nigojea.
Hiyo pepo ambayo ni ya vifo visivyo vya kawaida, vifo premature death, nimezikataa, nimeziharibu nchi yetu ya Kenya. Miyo mavifo premature death nimezikataa in the name of Jesus. Usiku wa leo nchi yetu ya Kenya nimekataa premature death, nimekataa premature death, nimekataa premature death in the name of Jesus. Death za kujiua, death za kuuana, death za kujinyonga, death zote ambazo zinakufwa zisizo za Jehova, watu wanaelekea kuzimu wengi. Hiyo mara Jehova nimekataa, nimeikataa. Nchi ambayo Mungu umetupa ya Kenya, tuitangazia amani, tuitangazia furaha. Tunaomba furaha ionekane kwa nchi yetu ya Kenya. Tumekataa vifo nyingi hizo za kawaida, zisizo za kawaida, tumezikataa. Tumetangaza watu wazeeke, watoto wao wanazika wazazi. Siku hizi Jehova Jireh, wazazi ndio wanazika watoto, ni aibu kubwa hiyo. Roho Jehova Jireh naikataa, hiyo roho Jehova Jireh naikataa, Jehova Jireh naikataa, naikataa, na laani hiyo roho in the name of Jesus. Nchi awapayo Bwana, nchi ya Kenya ni Mungu ametupa. Huo uongozi uko nao huo ni Mungu amekupa. We gavana juu uko gavana sababu ya Mungu. We mdogo wa gavana juu uko mdogo wa baba wa gavana sababu ya Mungu. We MP uko MP sababu ya Jehova. We women rep uko women rep sababu ya Jehova. We MCA uko MCA sababu ya Jehova. We president uko president sababu ya Jehova. Tunawapenda nyote. Deputy president, you are there because of God. You are there because of God. Harababashakani babo. Nakwambia kwamba uko pale sababu ni Mungu amefanya ujitwalie uongozi, umejitwalia hiyo nyadhifa. Mheshimu muda wote hiyo kitengo huko, mheshimu. It is a very faithful God. Aliwaahidia, amewapa. Do a lot for Kenyans. Do a lot for Kenyans. Do a lot for Kenyans. I repeat again, do a lot for Kenyans. Do a lot for Kenyans. Let Kenyans enjoy to be Kenyans. Let Kenyans enjoy to be Kenyans. Mungu wenu mpate kuimiliki. Mungu ndiye amefanya hayo, ndiye amewapa uongozi muweze kumiliki ofisi tofauti. Imilikini na hekima ya Jehova. Mliapa na Biblia, heshimuni Mungu ili nchi ametupa Bwana tuweze kufurahia na tuweze kuwa na furaha. Tumiliki mambo na furaha, mashamba na furaha, magari na furaha, uponyaji na furaha. Roho za kifo tumezikataa kabisa. Watu walio mahospitalini kona tofauti wapokee uponyaji in the name of Jesus. Ugonjwa ya kansa, pressure, sukari, diabetes, arthritis, Hiyo mapepo na ikemea na iharibu siku ya leo. Natangaza baraka, natangaza amani kwa nchi yetu ya Kenya. Ninapoombea president wetu, deputy, wale ambao wako chini yao wote, plus CS, cabinet secretaries, mwenye ambao wameingia kwa kazi hivi karibuni ama leo wengine. Nasema ya kwamba Mungu awabariki, mfanye kazi ya kujitolea, muhaga, mbadilishe nchi yetu ya Kenya. Watu wamiliki mambo, watu wamiliki mambo kwa haki. There is God in heaven who will reward you and your families if you work well and if you fear God. Jina yangu ni hayo Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mungu awabariki sana. Napatikana kwa hiyo YouTube channel at Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, at Emmanuel Breakthrough TV, Emmanuel Breakthrough TV. Ukienda hapo utanipata pale ndani ya YouTube, ukienda na Google hapo Emmanuel Breakthrough TV, na pia at Reverend Simon Njoroge Mutugu ama Reverend Simon Njoroge M. Facebook pia ni at Emmanuel Breakthrough TV and at Reverend Simon Njoroge M. Huko kwote ukiingia utatukuta na utafurahia. Subscribe for us, ukiingia pale subscribe, support kazi ya Jehova, ishikilie ndio iweze kuendelea na utaweza kubarikiwa sana na utaweza kutendewa mambo. Hapo tumefika ni Jehova, tumeona mkono wake na tumeona nguvu zake. Awabariki sana Wakenya tunapoomba na tunapoombea wale ambao wameingia kwa doketi tofauti CSS, na ndio waweze kusaidiana na president kufanya kazi ambayo ni ya ajabu na kufanya kazi ambayo ni njema ya kutofuatiliwa sana. Mtu ogope Jehova, afanye kazi ya maana, mambo yote mema na makuu iweze kuonekana kwa nchi yetu ya Kenya. Viwanjani watu wakimbie, tunataka viwanjani kandanda ichezwe, tunataka kuona African Cup of Nation kwetu hapa kwetu Kenya, na hasa tuone hiyo cup tumeachwa nayo hapa. Wakenya ni wachezaji wa mpira zaidi, ni wachezaji wa mpira tena zaidi, na wakubalizwe wacheze na walipwe na walipwe, wakule kwa mpira, waangaliwe. We want that cup in our country. Tuna vijana capable, tuna vijana capable, wamiliki mambo hata wao wacheze michezo wakimiliki mambo, wakilipwa vizuri. Tuone hiyo kataji hapa. Tumechoka na kusabikia timu za bahari zenye hata hatujui ni akina nani hao. Ni vizuri tuwasabikie sababu ni mchezo pia na ni talanta, na lazima tusifurahie hata za nje ya nchi yetu ya Kenya. But mimi nataka niseme ya kwamba tunataka kuendaga kwa uwanja sisi na mabibi zetu na watoto, tunalipa, ni nyanja zimejengwa vizuri, tunalipa, wachezaji wanapata kulipwa, tunafurahia. We want African, tunataka hiyo taji la African Cup of Nation here in Kenya. Tunaitaka hapa. We want World Cup. Hata sisi ni world, hata vijana wetu wanaweza cheza na wafike kiwango kama hizo. We want everything. CECAFA we want it in Kenya. We want African Cup of Nations, hiyo cup hiyo ya Africa. We want it here. Tunataka World Cup hapa Kenya. Hiyo kikombe tunaitaka hapa Kenya. We are capable of doing that. Kwa hivyo tukubalishe kumiliki mambo makubwa. Tunataka hiyo kikombe ya World Cup hapa kwetu nyumbani Kenya. We want it and we are ready to follow. Tuko ready kwenda kusabikia timu zetu sisi. Mimi ni mchungaji, napenda mpira. Niko ready kwenda kwa uwanja na watoto na bibi kushabikia mpira na nilipe. Bora tuwe na security na bora mambo iangaliwe vizuri. Tuko na uwezo wa kuinua vijana wetu. Tunalipa uwanja pesa mingi wanalipwa. Saa hii wa vijana wengi wa Kenya, wachezaji wanafanya mpaka kazi ya mijengo, wanafanya kazi ngumu na ili hali Sunday ama Saturday wao kwa mipira. Tunaomba ya kwamba watu wakubalishwe wamiliki mambo. Nchi tukubalishwe kumiliki mambo. Sio tunakuja hapa kugongwa bao 5. Tunakuja hapa kuomba mambo, kutuma tunaenda ugenini kuomba mabao ya bao ni ya madharau. Tunataka kumiliki mambo. Nimesema kama mchungaji, we are capable, tuko capable. Na hiyo najua kwa Mungu itawezekana. To bring CECAFA here in Kenya. Hiyo kikombe izidi kuletwa. Tuletewe hiyo cup ya Afrika. Tuletewe hapa ya mchezo wa mpira. Tumezoea bio, tunashinda bio, tunafurahia, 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 tunafurahia. Tunataka hata mpira, uimbaji, mambo yote iletwe hapa Kenya. We are capable of doing that. Tusitambuliwe tu na yale mambo ambayo inaonekana kama ndio inafaa. Mambo yote itoshanishwe, mambo yote itoshanishwe, bio, mpira, uimbaji, chochote kile kitoshanishwe, ukulima, kila mambo itoshanishwe, tuweze kumiliki mambo ambayo ni yetu hapa nchini kwetu Kenya. Ninapoombea mazuri nyinyi cabinet secretaries, Mungu awabariki sana na boma zenu. Our deputy president, Mungu akubariki sana na boma yako. President wetu William Samoei Ruto, Mungu akubariki sana na familia yako, azidi kukuinua, kukupa hekima zaidi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Si tuko ready kusupport na maombi, hatutachoka mpaka mambo yote isimame na mambo yote iwe mazuri. Mungu akubariki sana mahali popote utakapofikia na mahubiri. Mungu akutendee mambo mema. Tushikilie serikali na maombi, nao tuone ikifanya mambo ambayo ni ajabu kwa ground. Na mimi nimesema mimi ni mchungaji, I'm ready to go to ground to watch football. I'm ready for that. I'm ready. Wazee wako ready. Mji uko ready, nchi iko ready. Tuko ready kwenda kuwatch mambo ambayo ni inakuza nchi yetu. Tuko ready kwenda kujiangalilia maukulima ya ajabu. Tuko ready kwenda kujiangalilia watu wakiimba nyimbo. Tuko ready kwenda kujiangalilia mambo makuu ikitendeka nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hapo umepewa docket yote ile, twakuangalia na tunahitaji kuona mambo ikibadilika, na sababu Mungu atawawezesha, hakuna lingine. Sisi kama Wakenya we require change in our country. Mungu awabariki sana, atendee mambo mema. Ninapoomba na ninapokabidhi all that cabinet secretaries au cabinet secretary mkono mwa Jehova, awaongoze na watendee mambo mema. Jehova anasema ni asante, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jioni ya leo umetuongeleza Bwana, na umesema ya kwamba watupenda na watujali, wajali mpaka nchi yetu ya Kenya. Mwokozi, tulikuwa kwa maombi tukiomba serikali tuwe nayo Na tuwe na serikali ambao Mwokozi utatuchagulia wewe. Already umesha tuchagulia, tunasema ni asante. Angalia viongozi ambao umetupa Bwana. Kutoka president wetu William Samoei Ruto, kutoka pale tena kwa deputy president na boma zao tunasema ni asante. Ni kweli wamemiliki uongozi wa nchi yetu ya Kenya katika ranki za juu pale, wako pale Bwana, tunasema ni asante. Waling'ang'ana Bwana, ukaingilia maishani mwao na ukatenda mambo ambayo ni ya ajabu. Tunasema ni asante Mwokozi, tunasema wastahili, hakuna kama we. Already kuna ma CS tumepewa, tunasema ni asante sababu ya hao cabinet secretary Bwana. Kila mtu amepewa doketi yake na wanajielewa na wanajijua Bwana. Wasaidie kujielewa na kukua na uwape hekima ambayo ni ya ajabu. Wanapofanya hiyo kazi ufanye kwa unyenyekevu. Tunahitaji Kenya ibadilike, tuweze kujitwalia mambo ambayo ni ya ajabu. Mwokoe wakati wote uongozi ni mzuri, mambo huwa mazuri kwa wananchi. Wakati uongozi ni mbaya, mambo huwa ni mabaya kwa wananchi Bwana. Tuomba mambo iwe mazuri sababu wewe ni Jehova. Sababu neno lako imesema ni wakati wa kumiliki. Tumeanza kumiliki watoto na mambo makubwa na uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Tumeanza kuzaa watoto mashujaa Bwana. Tunasema Mwokozi ni asante. Hapo tumefika ni wewe. Saidia mpaka magavana na wadogo wao, saidia mpaka MP, women rep, hata wale wengine ama seneta Bwana, hata MCA wote wabariki na wainue. Unapozidi kuongoza, unapofanya kazi katika nchi yetu ya Kenya, wema wako na nguvu zako zidi kuonekana. Tumetangaza kibali kwenye kuna fujo. Jehova Jire, twakataa fujo katikati ya magavana eneo fulani, na twakataa ubaya Jehova Jire. Twatangaza Kenya yote iongozwe na njia ya amani, na twatangaza Kenya yote iongozwe na njia ya furaha. Vifo vilivyo za kawaida Kenya tumezikataa. Jehova Jire, watu wanakufa sana Kenya. Kuna maroho ambayo Mwokozi imeinuka na kuna pepo ambazo zinainukaga ndio zianze kubeba watu Jehova Jire.